Kama majirani ndio hivyo tulivyokuwa tunasikia kelele, tumekimbilia hapa. Tulivyokimbilia tunasikia mtu ndio kashaumia. Ndio kama hivyo kama ulivyomuona na vibendeji, lakini aliumia kweli kweli yani. Kwa hiyo hatua tunaofuata tukamkimbiza hospitali, ndio hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani huyo mtu kwanza hapa hastahili kuishi kwa sababu katika mtaa wetu kama tunaona kitu cha ajabu, hatujawahi kukiona yani. Ndio kwanza yeye katuletea maajabu na mpaka sasa hivi yani kama tunamuogopa fulani yani. Matukio kama hayo sisi hatujawahi kuyaona kusema ukweli. Ndio kwanza tunamshangaa mwanamke mwenzetu ana roho gani yani. Kwa hiyo kama vipi yani huko kwao akamalizane likalale huko huko mbele ya safari. Hatumtaki kabisa, na kama mwenye nyumba yake akiongea naye afanye kazi ya kumhamisha, hatumtaki jirani kama huyo. Si hatumtaki jirani gani atuletea madhara kama haya. Sasa kama vile angemuua ingekuwaje unavyofikiri? Maana yake imetokea madhara kama vile ataka kufanyaje mwenzie.
Yule aliyevaa viatu yule katoka pale kaingia ndani kapeleka ujumbe. Sasa yule dada ndo akatoka. Wakati anatoka na yule dada mwenye viatu anatoka pale nje anaingia ndani. Wakakutana mlangoni, kamvaa ngumi. Kumvaa, wanawake wengine walikuwa wanaoshaosha vyombo pale, wapangaji, haiwezekani, mbona unampiga sijui nini. Yule dada akatoka pale kaingia ndani. Watu wakajua yameisha. Kaenda kule ndani, kaenda kuchukua kisu. Yule dada pale anashangaa tena mshangao, imekuwaje, mbona ananivamia ananipiga na nini? Alipofika pale yeye hajauliza, kwa sababu dada huyu mwenye viatu alikuwa amejifunga kitenge, mabega wazi. Kisu cha uso. Wakati anapeleka kisu cha pili na mimi ndio natokea upande wa pili sasa. Nashangaa mbona pale damu zinaruka na kisu mkononi nini? Kaenda nikamvaa yule dada sasa. Shika, haiwezekani. Huku na huku tena majirani tena, unajua Uswahilini tena ikitokea kitu, watu tena mbio mbio wamekuja wamejaa pale. So dada kwa sababu alikuwa anatokwa na damu nyingi sana, ibidi nimshike, nikamwambia tulia, tulia. Sasa mmewe naye kule kasikia, maana alikuwa anaoga. Kachoma kisu cha usoni na cha kifuani. Sasa damu zinatoka, uso umeloa damu na hapa kifuani tena ni balaa. Kama una roho nyepesi uende hata kumsogelea yule dada. Yule dada aliyemchoma kisu kakimbilia ndani, kaingia huko. Sasa shughuli ikawa kumzuia yule mwanaume asiende kulipiza kisasi kule. Kwa sababu analia, anasema kwa nini ameniumizia mke wangu? Kwa nini ameniumizia mke wangu? Wao tena bwana acha, kwa kuna majirani pale, washikaji zetu wamekuja pale nini tena, kwanza kwa kumshika yule bwana. Na mimi tena ikabidi nianze kudili na mgonjwa huyo aliyejeruhiwa tena. Shika mkono pale, nikachukua kitenge mfunika, nimfunika kama unaona na usafiri hapo. Nikamfungulia mlango nikamwambia tulia, kaa hivi hivi usijali, nenda hospitali utapona, usijali kaa. Analia pale, mwambieni mume wangu asiingie ndani. Nikamwambia hawezi kuingia ndani, tushamzuia. Bahati nzuri kwa kuna jamaa wangu mmoja kibonge cha mtu hivi, huyo anaitwa Haji BM, kaja akamshika kweli yule jamaa akamtoa nje, bwana mke wako yuko huku, tulia, sheria itafuata mkondo wake. Raia sasa wakasema haiwezekani, kamemuumiza namna hii, sisi huyu lazima tumuue. Kaambia jamani, sheria haiwi hivyo, msichukue sheria mkononi. Nyinyi cha msingi mzunguke eneo hili, huyu mtu asitoroke. Tumewasihi pale kweli, wananchi wakawa wameelewa, na wale jamaa wengine wakawa wamekaa mlangoni ili wananchi wasije wakabadilisha maamuzi tena. Mimi tena nikamchukua polisi, tukaenda pale tukapewa PF3, tumetoka police post Kiwalani kule. Tumetoka pale posti, bwana mwaishe hospitali. Sawa, nikafikiria amana mbali bwana. Na foleni hii huwezi kujua mgonjwa na anaweza akafia mikononi mwangu afu itakuwa ni uzembe wa aina yake. Mimi nikamkimbiza hospitali ya kanisani. Kuna kanisa fulani liko kule Yombo. Kwa kufika pale kweli nimewakuta madaktari pale wakaacha shughuli zao zote, ikabidi waanze tena kumshughulikia yeye. Tumekaa pale kama masaa 2 walikuwa wanamshona. Kwa hiyo ndo hapa usoni ameshonwa nyuzi 18, kifuani nyuzi 22. Ameumia lakini kwa sababu kama hapa kifuani wakati tumefika pale nilikuwa kuna nyama zilikuwa zimetoka ndani, yani kutoka ndani kuja nje. Kwa hiyo baada ya pale tena karudi posti, police posti pale, wakati huo mtuhumiwa akawa kashakuja kukamatwa huko. Kuja pale tumemkuta yule dada akatoa maelezo, kutoa maelezo, yule anaitwa tena analia. Yule mbabe sasa analia. Oh, yaishe tu, yaongee tu hapa, mi kila kitu nitatoa nini, naomba uniombee msamaha.
Anakuambia wewe?
Ananiambia mimi, nikamwambia mimi huyu mimi ni mpangaji kama wewe. Mimi huyu jirani yangu kama ilivyokuwa wewe jirani yako. Msamaha muombe yule pale mumewe. Ushamharibia mkewe kama hivi. Analia tena, na binti yake alikuwa amekuja pale naye akawa analia. Yule mkuu wa kituo pale akasema bana, kwa sababu hapa tukisema tusubiri defender itachukua muda mrefu. Kwa hiyo kama mna usafiri niwape askari mpeleke Buguruni. Tukamchukua pale tukampeleka Buguruni. Mpaka tumefika Buguruni pale saa 9 hiyo jioni. Kwa hiyo tumemwacha pale Buguruni, kabidi tumrudishe tena yule dada apumzike tena na mabandeji yake. Yupo ana hali mbaya.
Kwa sasa nina mwaka wa 4 katika hii nyumba ambayo nakaa hapa. Kuna mpangaji amehamia, ana kama miezi 2. Huyu mpangaji alikuwa alipotoka tulipata kwanza historia huko alikotoka. Badala ya kufika hapa tulipopata historia huko alikotoka tukawa tuko na umakini naye, yani hatuko ukaribu naye. Ana binti wake wa kike ni msichana tu.
Yule binti ni mtu ambaye anajichanganya sana kuongea na watu. Kwa hiyo yule binti tunaongea naye, lakini mama yake ni mtu ambaye ni mwenye kisilani muda wote. Basi hata salamu ile ilikuwa akisalimia humo ndani anasalimia anavyotaka yeye, na sisi tukawa tunaenda naye hivyo hivyo anavyotaka yeye. Baada ya kuona hivyo, mimi kwa binafsi nikawa nimemkwepa yani. Kwa kifupi, hata toka alipohamia miezi miwili sikupata hata nafasi ya kukaa naye hata muda mmoja, ni kupiga hata naye story. Sasa siku hiyo mimi nikawa nimesafiri, niko Tanga, nikarudi. Baada ya kurudi, wapangaji wenzangu wakaniambia kwamba hapa ilitokea heka heka. Heka heka hiyo ya kwamba kuna mpangaji mwenzio wa chumba cha pili alimkuta amekaa na mwanae. Akamwambia kwamba wewe unakaa na mwanangu, unataka kumfundisha nini mwanangu? Unataka kumfundisha unavyoishi na wewe na mume wako, au unataka kumfundisha nini? Ikabidi atoe lugha ya matusi sana kwa yule mdada, lakini yule mdada alikuwa na subira, akumjibu hata neno moja. Ikaenda enda kaa kama vile mtu ambaye tunapigana vikumbo ukumbini tukikutana bila sababu yoyote, yani mpaka sisi tunashangaa humu ndani mdada yuko hivyo kwa ajili gani, yani hatukupata picha. Sasa ilikuwa juzi, kwa sababu alivyosema vile hataki ujamaa na sisi, na sisi tukawa tuna ujamaa naye, na maana kitu chake sisi hatutumii na hivi vitu vyetu sisi hatutumii. Mimi nimeamka, nimetoka zangu uani. Kulikuwa kuna jirani yangu nyumba pia inaitwa Mama Na, niliazima viatu vyake, ilikuwa jana yake yani. Kweli mimi nilivyorudi kwangu nyumbani nikakuta wapangaji wenzangu ambao tumeishi nao miaka mingi humu ndani. Nikawauliza viatu vyangu viko wapi? Wakaniambia viatu vyako hatufahamu vilipo. Umeona? Nikasema vifahamu vilipo vimeenda wapi? Tukawa kama vile muda wa kuulizana ulizana, yani viatu viko wapi, viatu viko hapa tuelewi. Bahati mbaya tunamwona mtu anatoka chooni ambaye ni mgeni wake kavaa vile viatu. Umeelewa? Hasa baada hapo yule mgeni wake alipoenda kumfikishia salamu, sijajua amemfikishia salamu gani. Kweli akatoka yule mama ndani, sisi tuko huko nje. Kutoka ndani akasema hivi, alikuwa anauliza viatu nani? Hivyo viatu vinauzwa shilingi ngapi? Tukamwambia viatu vinauzwa bei rahisi, lakini kila mtu anadai haki yake, na pia tulikuwa tujui kama ni mgeni wako kaenda na hivyo viatu. Tulijua sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio maana tulikuwa tunaulizana. Basi yule dada alianza kutoa lugha ya matusi sana, yani. Alitukana, alitukana, alitukana kupita maelezo. Tukajiuliza sasa kwa sababu gani anatukana matusi kama hayo? Ni kisa hicho cha viatu au kuna sababu nyingine? Nikashindwa kumjibu. Basi nikaingia zangu ndani, kuingia zangu ndani, mara kidogo natoka ndani kwa kule uani wa wapangaji wenzangu ambao tunakaa miaka mingi humu ndani. Tumekaa tu tunapiga story. Mara kidogo mama akatoka kule nje, akaniambia njoo nikupige wewe. Njoo hapa nitakupiga. Nikamwambia utanipiga, utanipiga nini mama? Na wakati mimi nakuheshimu kama mama yangu, eh? Mimi nakuheshimu kama mama yangu, unanipiga kwa sababu gani? Ama swala tumeshaongea kuhusu viatu tu, mbona ameshaisha? Mimi nikaona tu mambo yale yakafanya yameshapita. Sina hili wala lile, naingia zangu ndani, akanibana mlangoni, yani kuna geti hapa, kuna zingiti, natoka kwenye kizingiti, akanibana kwenye geti. Ndio mama akaanza kunishambulia, kunipiga, kunipiga. Bahati nzuri alikuja wapangaji wenzangu na majirani wa nje wakawa wananiamulia kwa kanipiga ngumi. Wewe mama, kwa sababu gani unampiga huyu? Mimi sitaki, nataka nimuue, nataka nimuue. Akamwambia kwa sababu gani? Anajisikia sana udada, analinga sana, umeona? Basi muda huo mimi nilikuwa sina nguo yani, kwa sababu ndio nimetoka kuamka, ikabidi niingie ndani nivae nguo, umeona? Mimi sasa nikaa kwa hasira sana, nikasema kwa sababu gani mama ni mtu mzima, nifu nimemheshimu, kwa sababu gani anifanyia hivyo? Mimi nikaanza kulia. Wenzangu wananiambia kwamba usilie, jikaze. Nikamwambia sawa. Basi mama akawa anabwata sana hapa ukumbini. Mimi kabisa nilivyovaa zile nguo nikajitokea zangu, kwa sababu kuna mama wa nyumba ya pili akaniambia njoo huku upumzike. Ile natoka nje tu nyumba ya pili. Yaani natoka mlangoni kwangu kwa sababu mlango wake na kwangu umefuatana. Natoka nje tu nakutana naye ukumbini. Sasa kwa sababu pale mtu ashahoja kisa kile mambo yale yashaisha. Basi nikashtukia kisu tu cha usoni, nikashtukia kisu kingine cha shingoni, ndio hapo nikaanza kukaa sijifahamu. Ikabidi watu wakaanza kupiga makelele, jamani huyu kaua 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 kaua. Ikabidi mama baada ya kuona kafanya lile tukio akafunga mlango kwa ndani. Mapolisi baada ya kuniona kwenye hali hiyo, wale wenyewe pia walishtuka. Ikabidi mtumishi wangu awekwe pale pembeni, aulizwe kwa nini umempiga mwenzio? Ilikuwa ni pete sio kisu. Akamwambia pete ndio mjeruhi kiasi hicho mwenzio. Kwa kweli sitoweza kumsamehe kwa sababu kwanza nina maumivu makali sana. Hata huko hospitali nahisi kama walikosea hivyo kunirudisha nyumbani, kwa sababu nahisi kama bado yale maumivu bado nayasikia kila siku inavyozidi.
Kwa ufupi sasa kama majirani ndio hivyo tulivyokuwa tunasikia kelele, tumekimbilia hapa. Tulivyokimbilia tunasikia mama mtu ndio kashaumia. Ndio kama hivyo kama ulivyomuona na bibendeji, lakini aliumia kweli kweli yani. Kwa hiyo hatua tunaofuata tukamkimbiza hospitali, ndio hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani huyo mtu kwanza hapa hastahili kuishi kwa sababu katika mtaa wetu kama tunaona kitu cha ajabu, hatujawahi kukiona. Ndio kwanza yeye katuletea maajabu na mpaka sasa hivi yani kama tunamuogopa fulani yani. Matukio kama hayo sisi hatujawahi kuyaona kusema ukweli. Ndio kwanza tunamshangaa mwanamke mwenzetu ana roho gani yani. Kwa hiyo kama vipi yani huko kwao akamalizane likalale huko huko mbele ya safari. Hatumtaki kabisa, na kama mwenye nyumba yake akiongea naye afanye kazi ya kumhamisha, hatumtaki jirani kama huyo. Si hatumtaki jirani gani atuletea madhara kama haya. Sasa kama vile angemuua ingekuwaje unavyofikiri? Maana yake matokeo.
Anaulizana yani viatu viko wapi, viatu vya hapa tuelewi. Bahati mbaya tunamwona mtu anatoka chooni ambaye ni mgeni wake kavaa vile viatu. Umeelewa? Hasa baada hapo yule mgeni wake alipoenda kumfikishia salamu, sijajua amemfikishia salamu gani. Kweli akatoka yule mama ndani, sisi tuko huko nje.
Kutoka ndani akasema hivi, alikuwa anauliza viatu nani? Hivyo viatu vinauzwa shilingi ngapi? Tukamwambia viatu vinauzwa bei rahisi, lakini kila mtu anadai haki yake, na pia tulikuwa tujui kama ni mgeni wako kaenda na hivyo viatu, tulijua sisi wenyewe kwa wenyewe, ndio maana tulikuwa tunaulizana. Basi yule dada alianza kutoa lugha ya matusi sana, yani alitukana, alitukana, alitukana kupita maelezo. Tukajiuliza sasa kwa sababu gani natukana matusi kama hayo? Ni kisa hicho cha viatu au kuna sababu nyingine? Nikashindwa kumjibu. Basi nikaingia zangu ndani, kuingia zangu ndani, mara kidogo natoka ndani kwa kule uani wa wapangaji wenzangu ambao tunakaa miaka mingi humu ndani. Tumekaa tunapiga story. Mara kidogo mama akatoka kule nje. Akaniambia njoo nikupige wewe. Njoo hapa nitakupiga. Nikamwambia utanipiga nini mama? Na wakati mimi nakuheshimu kama mama yangu, eh? Mimi nakuheshimu kama mama yangu, unanipiga kwa sababu gani? Ama swala tumeshaongea kuhusu viatu tu, mbona ameshaisha? Mimi nikaona tu mambo yale yakafanya yameshapita. Sina hili wala lile, naingia zangu ndani, akanibana mlangoni, yani kuna geti hapa, kuna zingiti, natoka kwenye kizingiti, akanibana kwenye geti. Ndio mama akaanza kunishambulia, kunipiga, kunipiga. Bahati nzuri alikuja wapangaji wenzangu na majirani wa nje wakawa wananiamulia kwa kanipiga ngumi. Wewe mama, kwa sababu gani unampiga huyu? Mimi sitaki, nataka nimuue, nataka nimuue. Akamwambia kwa sababu gani? Anajisikia sana udada, analinga sana, umeona? Basi muda huo mimi nilikuwa sina nguo, yani kwa sababu ndio nimetoka kuamka, ikabidi niingie ndani nivae nguo, umeona? Mimi sasa nikaa kwa hasira sana, nikasema kwa sababu gani mama ni mtu mzima, nifu nimemheshimu, kwa sababu gani anifanyia hivyo? Mimi nikaanza kulia. Wenzangu wananiambia kwamba usilie, jikaze. Nikamwambia sawa. Basi mama akawa anabwata sana hapa ukumbini. Mimi kabisa nilivyovaa zile nguo nikajitokea zangu, kwa sababu kuna mama wa nyumba ya pili akaniambia njoo ukupumzike. Ile natoka nje tu nyumba ya pili. Yaani natoka mlangoni kwangu kwa sababu mlango wake na kwangu umefatana. Natoka nje tu nakutana naye ukumbini. Kwa sababu pale mtu ashahoja kisa kile mambo yale yashaisha. Basi nikashtukia kisu tu cha usoni, nikashtukia kisu kingine cha shingoni, ndio hapo nikaanza kukaa sijifahamu. Ikabidi watu wakaanza kupiga makelele, jamani huyu kaua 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 kaua. Ikabidi mama baada ya kuona kafanya lile tukio akafunga mlango kwa ndani. Mapolisi baada ya kuniona kwenye hali hiyo, wale wenyewe pia walishtuka. Kabidi mtumishi wangu awekwe pale pembeni, aulizwe kwa nini umempiga mwenzio? Ilikuwa ni pete sio kisu. Akamwambia pete ndio mjeruhi kiasi hicho mwenzio. Kwa kweli sitoweza kumsamehe kwa sababu kwanza nina maumivu makali sana. Hata huko hospitali nahisi kama walikosea hivyo kunirudisha nyumbani, kwa sababu nahisi kama bado yale maumivu bado nasikia kila siku inavyozidi.
Kwa ufupi sasa kama majirani ndio hivyo tulivyokuwa tunasikia kelele, tumekimbilia hapa. Tulivyokimbilia tunasikia mama mtu ndio kashaumia. Ndio kama hivyo kama ulivyomuona na bibendeji, lakini aliumia kweli kweli yani. Kwa hiyo hatua tunaofuata tukamkimbiza hospitali, ndio hivyo ndio ilivyokuwa. Yaani huyo mtu kwanza hapa hastahili kuishi kwa sababu katika mtaa wetu kama tunaona kitu cha ajabu, hatujawahi kukiona. Ndio kwanza yeye katuletea maajabu na mpaka sasa hivi yani kama tunamuogopa fulani yani. Matukio kama hayo sisi hatujawahi kuyaona kusema ukweli. Ndio kwanza tunamshangaa mwanamke mwenzetu ana roho gani yani. Kwa hiyo kama vipi yani huko kwao akamalizane likalale huko huko mbele ya safari. Hatumtaki kabisa, na kama mwenye nyumba yake akiongea naye afanye kazi ya kumhamisha, hatumtaki jirani kama huyo. Si hatumtaki jirani gani atuletea madhara kama haya. Sasa kama vile angemuua ingekuwaje unavyofikiri? Maana yake imetokea madhara kama vile ataka kufanyaje mwenzie.